Nyange Family inazidi kutrend, yani moja kati ya swala ambalo saizi linaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni swala hili hapa la Nyange Family, baada ya Mama Dangote kuweza kuthibitisha kwamba Diamond Platnumz baba yake anaitwa Mzee Salum Idi Nyange, lakini kwa hivi sasa ni marehemu na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Lakini hili swala bwana, na baada ya kufahamu ukoo sasa halisi wa bwana Diamond Platnumz kwamba anatokea kwenye ukoo wa Nyange, huko mtandaoni saizi kila mtu bwana anajiita Nyange, na mwisho wa siku Nyange bwana saizi tunaweza kuona watu wengi sana. Dayna Nyange anasema yeye ni dada wa Diamond Platnumz, lakini watu kama Juma Lokole naye anakwambia na yeye ni mtoto wa mwisho kabisa katika ukoo ama familia ya Mzee Nyange. Sasa hili swala bwana, tunaweza kuona hapa Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, ameweza kuposti na kuandika ujumbe ambao kidogo unaonekana mashabiki wameweza kufurahia sana kwamba meneja huyu kaweza kuthibitisha kabisa kwamba Morogoro bwana anatokea mtu mzima Diamond Platnumz. Katika ujumbe ambao meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale ameweza kuandika kupitia Instagram yake, unaonekana kuwafurahisha mashabiki wengi sana, na ameweza kumsihi mambo mazuri kabisa Diamond kwamba ajipange sasa aende akawekeze huko mkoani Morogoro. Babu Tale bwana ameanza kwa kuandika kwamba nipo na mwananchi wangu wa Morogoro Kusini Mashariki, ndugu Naseeb Salum Idi Nyange, karibu uje uwekeze nyumbani kwenu. Kijana wangu, mama ameshasema na wewe tekeleza. Hashtag Moro mpya, hashtag Diamond wa Moro. Ni maneno mazito sana ambayo Babu Tale ameweza kuiandika, kwa sababu saizi Babu Tale bwana ni mheshimiwa mbunge na tunafahamu kabisa kwamba heshima yake ni kubwa, lakini licha ya hivyo Babu Tale bwana ndiye mtu mmojawapo aliyefanikisha mpaka hivi leo tunamwongelea mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu aliweza kumtoa toka chini kabisa, ameweza kumsimamia, ameweza kumsaidia kufanya kolabo kubwa, na hatimaye jina la Diamond Platnumz leo hii bwana linavuma kila sehemu, jina lake ni kubwa sana. Babu Tale ni mmojawapo wa mameneja watatu ambao wanamsimamia Diamond Platnumz. Kuna Sallam SK, Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale mwenyewe. Na Babu Tale bwana si mtu wa kuongeaongea sana, ni mtu ambaye ukiona mpaka jambo analizungumza basi ujue kweli kabisa jambo fulani vila umuhimu sana. Kwanza kabisa hapa bwana ameweza kutujuza kwamba Diamond kumbe ni wa Morogoro, tena anatokea huko jimboni kwake, yani Morogoro Kusini Mashariki, sehemu ambayo Babu Tale yeye ndo mbunge katika jimbo hilo la Morogoro Kusini Mashariki. Na anasema kwamba Diamond wewe unaitwa Naseeb Salum Idi Nyange. Ameweza kumtamka majina yake yote manne hapa bwana Diamond anakuambia kwamba karibu uweze kuwekeza nyumbani kwenu kijana wangu, mama ameshasema wewe tekeleza. Na hapa bwana Babu Tale manager huyu hapa ameweza kumpa fursa Diamond Platnumz kwamba sasa ni muda mzuri wa yeye kuweza kuwekeza nyumbani kwao kabisa, aweze kuweka jambo lolote ile. Tumeweza kuona Diamond Platnumz ana miradi mingi sana, ana kitu kama Wasafi Media na ipo Dar es Salaam, kwa hiyo anaweza hata akawasapoti wasanii na vijana ambao wanatokea huko mkoani Morogoro ambako na yeye ni nyumbani kwake, basi anaweza akaweka kitu alafu akawasaidia vijana, kwa sababu kuwekeza nyumbani jambo fulani vizuri sana. Hata siku baadaye bwana umekuja mambo yako yote yameshakaa sawa, sasa unapumzika, unajua kabisa kwamba nyumbani kwetu sisi tuliweza kuwasaidia kitu fulani na kitu fulani. Ni jambo lingine zuri sana ile hapa ambalo Babu Tale ameweza kumshauri Diamond Platnumz kwamba aende akawekeze huko nyumbani kwao. Na baada ya kuposti hivi bwana Babu Tale ameweza kupokea comment nyingi sana. Ngoja tupite nazo hapa ili tuweze kufahamu mashabiki nao bwana wanasema kitu gani. Huyu mmoja akasema kwamba boss kashasema jamani, haya Diamond Platnumz kazi kwako. Mkude Simba original huyu bwana ni Kitale, yeye kaja ka comment hapa akasema kwamba Simba huwaga wanatokeaga Morogoro tu. Ni kweli kabisa, kwa sababu masimba wote ukianza kuwafuatilia ambao wapo kwenye game ambao wanatumia jina hili la Masimba kasoro Mr Blue tu, lakini wengine wote bwana kweli kabisa wanatokea Morogoro. Simba wa kwanza bwana ni Afande Sele ambaye amemwachia Diamond Platnumz. Simba mwingine bwana ni Mkude Simba mwenyewe, yeye mwenyewe anajitaga Simba, huwa anatokea huko mkoani Morogoro. Lakini vile vile hata Diamond Platnumz naye anajiita Simba. Kwa hiyo masimba wote bwana Mkude Simba anatuambia kwamba wanatokea huko mkoani Morogoro. Mwingine bwana naye kaweza kumwambia Papa Babu Tale kwamba wewe huyo wa Kigoma huyu, lakini ni mule mule na Waruguru ni wafupi na Waha vile vile ni wafupi sana. Kaweza kuwatania kwamba Watu wa Luguru bwana ni wafupi. Sijasema mimi bwana, ni comment ya ushabiki, lakini ameweza kuweka na emoji za vicheko vicheko hapa. Mwingine naye akasema kwamba da, hii ni kubwa kuliko, yani inapendeza sana Diamond akiwakumbuka watu wa huko nyumbani kwao kabisa Morogoro Kusini Mashariki. Tumalizie comment kwa hii hapa ambayo nasema kwamba da, muache bwana, amefata kwa wajomba huko Kigoma. Wewe maoni yako ni yapi na una ushauri gani kwa ujumbe ambao Babu Tale ameweza kuandika kwa Diamond Platnumz? Naomba uweze kushare nami hapo chini, lakini pia nachokwambia usisahau kusubscribe na.